Sisi kama viongozi wa dini katika taifa hili na Tanzania kwa ujumla, unapomwona amiri jeshi amekwenda kuvitangaza vituo vyetu vya utalii, lazima tuwe na wajibu wa kumuunga mkono asilimia 99. Rais wa Tanzania ambaye akilala nyumbani kwake ana mafaili zaidi ya 500 ya mikaa anamngojea, aliona ni haki na ni wajibu kwake kutoka kwenda kuvitangaza vivutio vya kitalii ambavyo vipo katika ardhi yetu ya Tanzania. Leo kwa nini sisi kama viongozi wa dini tubaki nyuma? Kauli yangu, twendeni kwa pamoja, tushikane kwa pamoja, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutangaza vituo vyetu vya utalii. Lakini kipekee kuiunga mkono wizara yetu ya Maliasili na Utalii, na tuzidi kumpongeza kamishna wetu wa shirika la TANAPA jinsi anavyoweza kusimamia vivutio vyetu vya utalii kwa asilimia 99. Rais kutanua wigo katika ile R4 ambazo yeye alizitamka katika nchi zetu za ambazo ziko katika mabara yetu ya Ulaya, na baada ya hapo watu kuvutika kuja kujifunza katika yale ambayo wanayaona, mfano mlima Kilimanjaro, Tarangire, Serengeti, Manyara, Arusha National Park, visiwa vya Sanane, Rubondo, naona. Na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kusema jambo moja, na sio wajibu, tuna wajibu wa kutoka kwenda kuonyesha mambo mema ambayo yako katika nchi yetu, ili tunaporudi katika membari zetu za msikiti, lakini katika membari zetu za msikiti, hata tunapokuwa katika vikao vyetu mbalimbali, tuweze kuvitangaza au kuweza kuvisemea vivutio vyetu vya utalii katika nchi yetu.
Ama kwa upande wa ziara, mwezi wa 5 tulionyesha wazi kwamba tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dini inaruhusu na wataalamu wa dini wanajua sawa sawa. Tulimuunga mkono katika Royal Tours. Lakini kumuunga mkono si katika kusema tu. Ukisema na kusema kupo. Tuliona kusema haijatosha, pia na sisi tuonyeshe tunamuunga mkono kivitendo kama alivyoonyesha ushujaa wa kufanya vitendo katika hiyo Royal Tours. Kwamba huu ni utalii wenye hadhi. Akaweka nafasi ya kwanza inawagusa wenye nchi na wenye mbuga. Kwa mfano kiutaalamu tunaweza kujisifu kwa mbuga moja tu, kwa kauli za makamishna kwamba kuna mbuga unaweza kutoka Dar es Salaam na ndege mpaka Arusha, ndio tuna mbuga moja ina ukubwa huo. Achilia hizi ndogo na zingine. Sisi hata tukienda ndogo tu tumemuunga mkono kabla ya hiyo kubwa. Na Mungu akijalia tutaenda mpaka na hiyo kubwa ya kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, alafu tunaitafuta iko wapi. Hii ni maneno yangu kwa ufupi.
Lakini kubwa zaidi, watalii wanaoingia katika nchi yetu ya Tanzania kutokana na hifadhi yenye hadhi hapa nchini, hivi vivutio ni kuona watalii wanaingia kwa wingi ndani ya nchi badala ya kupungua. Uwekezaji uliofanywa na mama wa taifa hili Dr. Samia Suluhu Hassan umewapa msukumo wa Tanzania wazalendo wa kweli kuweza kufikiwa katika nyumba za ibada na wao waweze kutoka kwenda katika hifadhi hizo muhimu ili kuendelea kuliingizia pato taifa, kwa mapato ya watu wa ndani na wale wenzetu wanaotoka katika nchi za nje.